Utendakazi wa afisi ya kiongozi wa mashtaka katika kuwasilishwa kwa kesi mahakamani na hatimaye kuhakikisha kuwa wanaotekeleza uhalifu wanachukuliwa hatua za kisheria unategemea pakubwa idadi ya waendeshaji mashtaka na uzoefu wao katika kazi hiyo. Na ndio sababu ya kesi nyingi zilizoko mahakamani kutupwa nje, kwani kiongozi wa mashtaka mara nyingi anategemea maafisa wa polisi kuendesha kesi hizo. Tobiko anasema kuwa kwa sasa ana asilimia 29 tu ya wafanyikazi na hawezi kutekeleza wajibu wake kikamilifu bila wafanyikazi wa kutosha. Tobiko anasema kuwa anahitaji kuwaajiri kwa dharura mawakili 267, waendeshaji mashtaka wasiopungua 74 na wasaidizi wa idadi sawa na hiyo. Tobiko ameandikia barua hazina ya kitaifa imruhusu kutumia shilingi milioni 137 ambazo zilikuwa zimetengewa mishahara kwenye bajeti ya idara hiyo kuajiri wafanyikazi hao. Dharura hii ikichangiwa pia na harakati za kuunda kitengo cha kushughulikia kesi za kimataifa katika mahakama kuu ambayo inatazamiwa kuanza kazi kufikia mwezi Juni.
Kurecruit prosecutor. Independent prosecutor ni muhimu sana kwa kazi ya ICD na pia ile tunaita investigations na victims protection. Kulingana na katiba ya sasa, mambo ya prosecution yote yako katika chini ya DPP.
Umuhimu wa kitengo hicho ukitokana na kuongezeka kwa visa vya ugaidi, ulanguzi wa binadamu, silaha na dawa za kulevya na visa vya uharamia.
International Crimes Division kutakuwa pia na ile tunaita transnational crimes. Transnational crimes ni kama ile sasa ile tunaita counterfeit. Kuna hii cyber crime, kutakuwa na zile shida ya post election violence ile ya elections za 2007 2008.
Kesi zinazohusu ghasia za baada ya uchaguzi zinakabiliwa na changamoto ya uchunguzi na watakaoendesha kesi hizo.
Vile tumeambiwa na DPP na Attorney General pia ni kwamba kuna faili 4,500 mpaka 5,000 hivi zile zimefunguliwa wale perpetrators wa ile ghasia ya nini ya post election.
Waendeshaji mashtaka wa idara hii mpya watahitajika kuwa na uzoefu zaidi, haswa kutokana na hadhi ya kesi watakazoshughulikia. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.